Kaka vipi?
Fresh niambie.
Mbona simu ya ghafla hivyo, kuna nini?
Kusema kweli huyu mzee amegoroga sana yani.
Shida ni nini kwani?
Hela ndugu yangu. Wewe unajua mambo yangu hayaendi sasa nilikuwa nataka hela zake. Ndio maana.
Na umejaribu kuzungumza naye?
Huyo si mtu hawezi sikiliza huyo. Huo hana moyo huyo kabisa.
Kwani anakudai hela ngapi?
Ande 20,000 ndugu yangu.
20. Ah, hii sikupia wasiwasi.
Yeah.
Fanya hivi. Una namba yake hapo?
Na ninayo.
Ah, ngoja kidogo alafu nipe namba yake. Hizi vitu vidogo tunasuluhisha tu mara moja. Lakini siku nyingine pia unaangalia pale unakuja kupanga, wengine hawaelewi. Unaona?
Kabisa ndugu yangu. Mimi hapa nitahama, hata sioni kama nitaishi sana.
Nisaidie namba yake hapo.
Namba yake ni hii hapa.
Sasa nimeipata. Umesema 20,000?
20,000 ndugu yangu.
Sasa acha nimtumie. Aha, natumai ameipata.
Kweli yangu ndugu yangu. Nashukuru sana. Yaani umenisaidia sana.
Usijali. Jambo dogo hilo, usikuwa na wasiwasi.
Yaani kusema kweli huyu mtu ana roho ya ushetani kabisa. Yaani haeleweki huyu.
Usijali, fanya hivyo, tulia. Fanya hivyo, tulia, usijali, achana. Wewe weka vitu ndani. Tujue mengine utafanya nini.
Lakini kusema kweli umenisaidia sana. Wewe ni zaidi ya ndugu. Yaani kwanza nilikuwa nashindwa nitafanyaje yani.
Usijali kaka. Hii mambo ya dunia tu hayo. Alafu shemeji yako wapi?
Shemeji ameondoka ameenda mshemsheza kwake kule. Sasa ndio na nilikuwa nimetulia hapa. Ndio huyu bibi akatokea ndio maana.
So utampigia, sikuwe na wasiwasi, ushamaliza hili jambo. Wewe fanya hivi. Rudisha vitu ndani, alafu najua si kama wazee eh?
Fresh.
Angalau ukatulize moyo, usikuwe na pressure.
Fresh mama. Wacha nirudishe angalau tutoke hata tufanye moja mbili hapa.
Si ndio?
Kabisa.
Sawa, changamka basi, muda pia inaenda bana. Vitu vingine vidogo visikupe wasiwasi bana.
Sawa.
Weka vitu ndani wewe tuende.
Sawa brother.
Kwani 20,000 ni milioni 10 na tudai kwani huyu?
Wewe si unajua mambo yangu tena.
Ah, wewe usijali wewe. Hata kazi leo utapata nyingine. Usikuwe na wasiwasi.
Sasa tunaenda vipi mwanangu?
Tunaenda hivi tu. Kwa kawaida pale ile maeneo yetu kabisa kabisa.
Okay, sawa.
Haya, sawa.
Naomba nifunge mlango basi. Alafu tuondoke.
Sawa, haina mambo. Alafu sikuwa na pressure, wewe twende.
Fresh mwanangu.
Haya.
Baby, wapendeza.
Yes. Wapi mama, wapi? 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 Acha utani nawe.
Kila kitu kizuri kisifiwe.
Kweli? Wow, thank you, thank you. Asante basi.
Maisha dadangu, maisha.
Maisha? Kwani kuna nini na maisha?
Rafiki yangu.
Rafiki yako tena amefanya nini? Amekufa.
Ishindwe. Hajakufa nakwambia kafa.
Kwani kuna nini?
Mwake kavutwa kazi. Achana na hiyo, moto umemwendea mkewe. Bosi anataka fanya naye kimapenzi ili arudishe mume wake kazi.
Wewe, wacha mchezo. Alafu kukaendaje sasa?
Amekuja kuniomba ushauri mwenyewe nimejifanya vile bubu, sina la kumwambia, sina la kumshauri.
Jamani, maskini mtoto wa wenyewe jamani. Na sasa nikuulize,
Niulize.
mwenye amekubali ama kunaendaje?
Mimi amekuja kuniomba ushauri, mimi sikuwa la kumwambia.
Na unaona kweli, hata hiyo siku ingekuwa ni mimi amekuja kuniuliza ushauri, hata nami singekuwa la kumwambia. Ni kwa sababu kweli kweli hiyo si rahisi, sio rahisi kabisa dada.
Haya maisha ni magumu, haya maisha haya.
Sasa si tuende hivi, kwa sababu kuna kitu nilikuwa naenda kuchukua hapo.
Twende, twende, twende.
Okay.
Ulikuwa unataka kununua ndoo hii, ndoo hii. Niangalie.
Wow, ni hii aki korembo iko smart, sinafanana ile yangu nyingine iko smart.
Ndoo hii, ndoo hii, ndoo hii ya. Enda kupeleka ukanunue ndio tufanane. Unaona? Ai wapi? Fanani, angalia hii. Angalia.
Mbona wewe unaonekana ni kama hauna raha?
Ni ukweli, unajua tangia umwachishe mume wangu kazi, maisha yamekuwa magumu zaidi.
Ah, maisha yako yamekuwa magumu kabisa.
Zaidi. Wakati mwingine hata chakula shida. Ombi langu tu mrejeshe mume wangu kazini. Nitafanya chochote unachotaka, ili mradi mume wangu arudi.
Una uhakika?
Ndio.
Basi hata usiwaze. Wacha nikuonyeshe ya kwamba mimi am a man of my words. Tambo, Tambo, Tambo. Hello? Mr. Tambo. Uko salama? Ni mimi. Kwani ulikuwa umefuta namba yangu? Ah, sasa listen eh. Nataka Jumatatu ufike kazini. Nimekuregesha kazi. Ah, usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi kabisa. Mimi ndo nimekuambia kuja kazini. Sawa, Monday. Thank you.
Asante.
Naona nishamaliza.
Nimeona.
Sasa nataka ukuwe na furaha. Nataka ukuwe na furaha. Unajua Salima, ningependa kukuweka maisha ambayo hujawahi wekwa, maisha ambayo hata Tambo hawezi kukupatia, kwa sababu wewe ni msichana unastahili vitu vizuri vizuri vya dunia. Unanielewa? Hata hili nimemfanyia Tambo ni moja tu ya mambo ambayo nitakufanyia endapo fanya mambo kidogo ninakufanyia. Unanielewa?
Hamna tatizo, ila sikiliza. Yote haya nayafanya kwa ajili ya mume wangu.
Ah, usijali. Usijali. Nimeshamregesha mume wako kazini, na tutazidi kuona. Sawa sawa.
Sawa, acha basi mimi nifike kule, tutazidi kuongea.
Haya, salimiana. Karibu Salima.
Asante.
Labda ungependa kuagiza, ungetaka kula nini?
Niko sawa. Unajua nilitoka kama nishakula.
Salima.
Labda soda tu.
Oh, soda. Uko na uhakika hutaki kula?
Ndio, soda tu.
Oh. Sawa basi. Mhudumu. Ndio. Njoo kidogo. Unajua sasa mimi nilikuwa nimejipanga hawezi kupata kitu lakini ndio. Ningeomba Salima, ungependa kunywa nini?
Break.
Rest. Sasa niletee ya rest, alafu mimi niletee current. Sawa sawa. Baridi kama hivi. Sawa. Salima. Kwanza kabisa wacha niseme asante kwa kukubali wito wangu niweze kukutoa lunch. Unajua ni kitu ambacho nilikuwa nime
Si baridi sana lakini iko sawa.
Hebu. Iko sawa. Iko sawa. Iko vizuri kabisa. Umesema hutaki kula kabisa?
Niko sawa.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Salima. Unajua wewe ni kama msichana tofauti sana. Mimi nimekuwa nikitoa wasichana wengine out sababu za kibiashara, na wengi wako wanataka sana kula. Wewe sasa kidogo unakataa kula. Hicho kinanitia kizungumkuti sana Salima.
Wala usijali, wakati ujao nitakula tu, usijali.
Wewe basi mume wako mume wako ako na furaha sana. Yaani ako na bahati sana.
Kwanza unajua nini? Mimi nimekubalia wito wako kwa sababu ya mume wangu. Ili umrudishie kazi.
Na ufujaji wa hela, na si hela kidogo. Alihusika na ufujaji wa hela nyingi sana, takriban milioni 20.
Kazipeleka wapi? Maanake mimi hata wakati mwingine tunakosa hata kula.
Akosa hata kula.
Sasa unaponiambia liiba, unanichanganya kidogo.
Unajua hata mimi alinishangaza sana, kwa sababu mimi namjua Tambo kama mfanyikazi mwaminifu. Lakini sasa tukiangalia katika madaftari ya hesabu tunapata kwamba pesa zimepotea na ni yeye ndiye mhasibu. Sasa unajua lazima tuwe na maswali Salima, watu hubadilika. Lazima uanze kumchunguza mumeo na uone hizo pesa anapeleka wapi Salima. Unajua mara zingine watu wakipata kazi wanaanza kubadilika. Kuna mambo anakuficha Salima, na inafaa uchanuke. Msichana mzuri kama wewe hufai tu kumpenda mtu na upofu upofu tu hivyo Salima.
Unajua sawa,
Niliamua nikuite hapa niweze kukuambia kwamba kuna vitu tunajaribu kupanga, na hivi vitu vikiingiliana, hii mipango ikiingiliana vizuri, kuna mambo ambayo tutafanya na tutahitaji nguvu kazi zaidi. Kwa hivyo usimwambie kwanza, lakini hapo mbele naona kuna mwangaza mzuri. Sasa wewe tuombee Mungu, na pia wewe Salima nitahitaji mchango wako.
nitachangia kwa njia hii.
Usijali. Ikifika nitakueleza. Sawa sawa?
Haya,
Endelea na kinywaji chako. Lakini kama unahitaji kitu kingine uniambie. Kweli Salima, kila nikikuangalia nasema mume wako alibahatika. Maana wewe ni msichana mzuri tabia, kimazungumzo. Yaani wewe hakuna mwanamume anaweza kukuangalia akose kutamani. Nimeona wasichana wengi sana, nimekuwa Zanzibari, nimekuwa Afrika Kusini, nimekuwa mpaka kule Misri. Lakini nikikutazama wewe naona uko tofauti kabisa, tofauti kabisa.
hiyo ni mipango ya Mungu. Unajua inalingana pia na jinsi mtu alivyolelewa.
Malezi vizuri kabisa. Lakini unajua kuna malezi, lakini pia kuna tu mtu binafsi, unajua binafsi vile uko. Sikiza Salima.
Wewe bwana, una mambo mengi.
Ni kweli niko na mambo mengi, lakini mimi kujaribu kukuambia hivi ni kuweza kukuchanua. Kuna mambo mengine hufai kuambiwa Salima.
Haya, tukunywe basi.
Jijazie, jijazie Salima, jijazie. Sifai kukuambia kila kitu. Wewe ni msichana mwerevu na akili. Kampuni yangu sasa hivi tutakuwa na ma branches mengi na tutahitaji nguvu kazi.
Sawa, hapo sasa. Unajua mi kisomo changu hakijafika mbali. Sasa sidhani kama naweza fanya kazi kwa kampuni yako.
Hilo lisikujalishe Salima. Lisikujalishe kabisa. Si mimi ndio boss? Kampuni ni ya nani? Sasa kama ni yangu na mimi nikikuahidi kwamba kuna mambo nitafanya ili nikuweze kukuleta, wewe una wasiwasi gani? Salima, una wasiwasi gani? Mhudumu. Yeah. Kinywaji kingine? Utahitaji kinywaji?
Hapana. Haya, tumezungumza mengi. Naomba kuenda. Unajua pia mume wangu atarudi akose nyumbani.
Oh, unahitaji kwenda? Sawa, lakini ningependa kukushukuru kwa kuitikia wito wangu na kufika mahali hapa. Nimefurahi sana.
Hayo sijali.
Japo hukula, lakini pia ni kitu. Tunaanza kazi.
Ndio.
Sawa. Mhudumu, namba ni ile? Namba ndio hiyo. Sawa sawa.
Vipi kaka?
Ah, fresh mwana.
Safi safi.
Eh, bana.
Mimi unajua nimepata ghafla simu mkutano huku Kenya. Vipi Kenya?
Ah, kweli hata pia mimi nashindwa kuelewa, sijui bosi ana lipi la kusema, maana hii imekuwa ghafla sana.
Manake mimi nimepata tu, nimeambiwa tu kwa ghafla. Chukua vitu zako wazili Kenya, alafu baadaye utaambiwa Kenya.
Mimi sijui nini ambayo inaendelea, sijui bosi ana lipi la kusema.
Ah, wadau, naona umefika.
Ah, sawa boss, karibu.
Bwana John.
Yes.
Karibu sana.
Asante sana boss.
Tanzania uko salama?
Wako salama?
Sana bosi, nashukuru sana.
Ah, Mr. Tambo mwenyewe.
Karibu, karibu bosi.
Ah, ketini.
Asante sana boss.
Shukuru sana.
Nashukuru.
Ah, kwanza kabisa wacha niwashukuru kwa kuweza kufika katika mkutano. Ah, Bwana John.
Yes.
Tanzania kuko salama?
Tanzania kuko salama?
Dar es Salaam wanasemaje?
Ah, hamna neno.
Ah, vizuri.
Upande kwangu huko hamna neno.
Safi.
Ila mama tu Suluhu. Tatizo tu kidogo ya Wakenya lakini hiyo ishaisha.
Okay.
Yeah.
Ah, Stella?
Yes, boss.
Stella.
Yes.
Niletee hizo faili zangu ziko hapo kwa hiyo cabinet.
Okay, boss.
Ofisi yangu hapo. Haya. Tulisikia hizo tatizo lakini sisi kwetu tunaona kila kitu kiko shwari.
Nimeona hata ndugu zetu wenzetu wako huku. So sijaona, lakini huko hata huko pia hiyo story imeshaisha. So kazi tunachapa kawaida.
Kazi inapigika.
Kazi inapigika.
Na nasikia soko la huko linazidi kufunguka kweli kweli.
Huko soko imeshika. Imeshika sana.
Ah, vizuri.
So tunashukuru pia kampuni kwa ile ujenzi inaendelea kufanya.
Ah, kabisa.
Maana yake ndio imeleta hii matunda tuko nayo.
Ah, vyema.
Yeah.
Ah, naona faili zimekuja. Asanteni sana. Na nawashukuru sana kwa kufika mara nyingine. Nimewaita hapa kwa mkutano ili tuweze kuzungumza kuhusiana na mustakabali wa kampuni. Najua kuna mambo mengi yamefanyika na ni lazima sisi tuweze kuangalia ni jinsi gani tunavyoweza kujiongeza katika hii kampuni yetu ya ujenzi. Sawa sawa. Nilitaka niwape fursa kila mmoja wenu uweze kujieleza, wewe kazi yako iko vipi? Kwa kifupi sana ningependa kuwapatia nafasi. Sawa sawa. Haya, taanza na wewe Bwana John.
Okay. Nashukuru sana boss kwa kunipa nafasi. Kwa upande wangu Tanzania tunachapa kazi vizuri na pia hata client wetu wameshukuru kwa kampuni yetu kwa kazi tunayofanya safi. Na pia tumeagiza material, sorry, tunatumia material region ambapo tunaagiza kutoka ughaibuni.
Okay. Yule supplier ambayo niliwaambia.
Yeah.
Okay.
So na pia tenda zetu zimekuwa mingi sana ambapo tunatarajia tunatakikana kuandika watu wengi.
Kwa hivyo mnatarajia kuongeza nguvu kazi ya kampuni?
Yeah, manake kazi imekuwa juu.
Iko juu.
So tunataka kuongeza watu wengine.
Very well. Ah, fantastic.
Hiyo ndio habari niko nayo boss.
Vizuri sana.
Sawa sawa.
Vizuri sana.
Asante boss.
Nafurahi sana vile unavyofanya kazi Bwana John.
Asante sana boss.
Na najua wewe ndio mmoja wa vielelezo katika hii kampuni. Na tukipata watu kama nyinyi, naona tunaweza hata kufungua kitengo chingine, branch nyingine kule South Africa. Sana sana naona Johannesburg inaweza kuwa nzuri kabisa.
Shukuru sana kusikia neno hilo.
Asante sana kwa kazi nzuri.
Sasa karibu boss.
Nafurahi.
Asante sana.
Bwana Tambo.
Kwanza kabisa natoa shukrani bosi kwa kunipa nafasi hii ili nami pia nizungumze kidogo. Bosi, kulingana na mimi kampuni inaendelea vizuri hapa Kenya na japo kulikuwa na tashwishi kidogo mwezi ambao uliopita, lakini tumefanya juu chini, tumemaliza migogoro yote ambayo ilikuwepo, na sasa najua hamna tatizo lolote hapa, kazi inaenda vizuri na natumai kabisa mwisho wa siku tutavuna vinono, bosi wangu.
Ni kweli.
Ya, sijaona tatizo lolote.
Very very nice. Asante sana Bwana Tambo. Mimi najua wewe ni mchapakazi na unajua lazima kuwe kuna tatizo. Hii ni kampuni kubwa na mambo ni mengi, matatizo yatatokea hapa na pale, lakini ni jinsi gani tunavyoweza kusuluhisha ili tusonge mbele pamoja.
Kabisa.
Sorry, Bi Stella. Kabla hatujaendelea, ningependa pia nikupe fursa ili uweze kutueleza ni matatizo gani ama ni changamoto gani unazopitia katika hii kampuni.
Asante sana boss kwa kunipa hii nafasi.
Naam.
Kwangu kabisa maklienti wangu wote wanaonekana wako sawa. Kazi wamechapa vizuri, na kama ingekuwa kuna shida yoyote
Naam.
Singesita kusema boss.
Kweli.
Kabisa.
Kwa hivyo wewe kazi yako inaendelea vizuri, changamoto kidogo haujakumbana nazo, ama unakumbana nazo lakini ushupavu wako unakabiliana nazo, si ndio?
Inaendelea vizuri. Hakuna changamoto yoyote. Ingekuwa iwepo singesita kusema boss.
Ah, napenda hiyo, napenda hiyo. Tupigeni makofi Stella.
Sawa sawa.
Nzuri sana.
Yeah.
Nimewaita hapa nyote kama mnavyoona ili niweze kuwapa mabadiliko kidogo ambayo tumezungumza na bodi, na imesemekana kwamba kama bodi imeamua kwamba Bwana John utoke kule Tanzania uje kufanya kazi katika ofisi yetu ya hapa Nairobi. Wewe utabaki hapa hapa Kenya, sawa sawa, na nafasi yako ni Bwana Tambo atachukua. Kwa hivyo Bwana Tambo atapewa transfer aende kushikilia ile ofisi ya wapi? Ya Dar es Salaam, Tanzania.
Tanzania.
Unajua ni vizuri tuweze kubadilisha badilisha wafanyikazi ili watuzoee pia, wajue kama vile wewe ulikuwa unafanya hizi kwa hii kampuni kidogo, pia wajue kwamba Bwana Tambo pia ni mfanyikazi wetu, ili siku nyingine pia wawe wamezoea sura zetu, si ndio? Ni vizuri sana. Sasa Bwana John, utampatia Bwana Tambo taratibu zote zile za kule Dar es Salaam ili ajue akienda kule asitatizike.
Yes.
Na vile vile Bwana Tambo, ni jukumu lako uweze kumpatia taratibu huyu Bwana John kwa sababu kwa ajili ya ofisi yetu ya Kenya. Si ndivyo? Si ndivyo jamani?
Hivyo hivyo.
Hii kampuni yetu tunaenda mbele ama tuendi mbele?
Tunaenda mbele boss.
Tunaenda mbele boss.
Na najua nguvu kazi nilionayo ni nguvu kazi ya kimataifa, na tutasonga mbele na tutapata faida nyingi sana. Mwanzo mwaka huu naona tukivunja rekodi zetu zote, si ndio?
Kabisa.
Kabisa boss.
Ah, sana.
Haya, nitawacha muendelee kusemezana kuhusiana na mabadiliko hayo. Mimi mniruhusu niondoke ili niende nikashughulike na masala mengine. Sawa sawa?
Ah, sawa boss.
Sawa boss.
Ah, nimeshukuru sana.
Ah, sawa boss.
Ah, sawa boss.
Nyinyi mmeshukuru sana vile mmefika. Bwana John, karibu Kenya.
Nimeshukuru sana boss. Yes. Asante boss.
Karibu nyumbani.
Asante boss.
Kijana wacha aende Bongo.
Sawa sawa.
Au sio?
Kabisa kweli.
Ah, sawa.
Ah, asanteni.
Ah, mwanangu bwana. Ah, vipi bwana?
Safi.
Habari za Bongo mwana.
Safi huko kazi iko.
Bana, kunaendaje huko? Unajua nangaa kidogo nataka nijue jinsi uchapakazi wa huko upo, sababu najua naenda huko kama mgeni unajua.
Naelewa, nalifahamu hilo.
Sijui Samia rais wenu anasemaje, sababu siwezi taka kufika huko tena mimi ndio nikuwe eti waniambie mimi mhalifu tena, unajua sipendi kabisa ndugu yangu.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Ila utaratibu wa pale Samia hana neno.
Sasa yeah. Yeah.
Samia siku hizi mambo imetulia vizuri.
Oh.
So ile iko pale ni kuchapa tu kazi.
John, wewe nao ulienda kwa kimya kabisa.
Ah, si kazi, kazi.
Nakwambia alipotea mpaka anashindwa kuelewa huyu vipi, hata ukimpigia simu
Ah, Stella.
Umepotea.
inakuwa shida.
Si hivyo. Kazi ndio mingi.
Hata kazi ndio mingi mwanangu, hata
Lakini saa hii mambo iko sawa.
Mambo iko sawa.
Kila kitu.
Kila kitu iko sawa. Hata ndugu yangu akifika pale ataona tu kazi venye iko.
Nashukuru. Sasa ni kuchapa kazi, tunachapa.
Chapa kazi ambapo venye kama nilivyosema tunataka kuajiri watu wengine. Kwa hivyo kule kazi iko sawa. Alafu wale watu wa pale pia ni watu wanachapa kazi na ni watu ukiwaelekeza kazi tutachapa hivi, wana shida yote.
Oh, haina shida. Ah, kidogo. Ah, Stella jamani, kinywaji kwa mgeni tayari.
Kinywaji?
Kabisa kweli.
Sawa.
Hata japo maji mama.
Acha niwaletee kinywaji saa hii.
Sasa tunashukuru.
Ah, sawa.
Haya.
Yeah.
Sasa mwanangu, hizi nitakuandalia zote. Ah, hizo ni mojawapo, lakini njoo hapa nikuonyeshe zingine hapa kwenye tarakilishi ndio isilete tashwishi mwanangu, unaona?
Okay.
Yeah.
Ah, vipi kaka?
Oi, poa sana.
Siku mingi bana, umepotea bana.
Mi niko, wewe ndo sijui uko aje.
Ng'ang'ana ng'ang'ana na maisha pole pole.
Eh, inafaa hivyo.
Unajua kaka, mimi nashindwa kuelewa hawa wanawake wanataka nini.
Mbona sikuelewi? Kuna shida?
Unajua yule rafiki yangu Tambo, mke wake anamchiti na bosi wake.
Eh. So unataka kumaanisha mke wa Tambo, Salima, anaenda na boss wa mume wake?
Kabisa ndio kaka. Hata mimi nashindwa kuelewa.
Unajua inakuwa ngumu hapo, na ni kama ni kweli waliposema kwamba kazini kuna kazi.
Ndio sasa tena inauma sana kaka.
Eh. Tena sana.
Ah, inauma.
Hizo ukitaka kazi lazima utembee na bosi ili uajiriwe kazi.
Hauogopi ugonjwa?
Waangalia ugonjwa, angalia mapenzi na pesa.
Haya atakuwa magumu.
Maisha haya yatakuweza. Unaweza kwenda?
Siwezi, heri ikae. Wewe unaweza?
Itabidi kama ndo kazi inakujia. Itabidi wallahi.
Oya kaka, vipi?
Ah, vipi kaka?
Fresh bana, niambie.
Uko fresh kabisa.
Ah, iko fresh bana. Vipi, mbona umetulia mwanangu? Umenipigia simu ghafla, nashinda kuelewa kulikoni.
Kakangu, kuna jambo nilikuwa nataka kukuambia.
Kwanza kabisa kabla hujaniambia, kusema kweli nina furaha ndugu yangu.
Furaha?
Nina furaha sana, yani mimi mwenyewe bwana najua niko fresh kabisa ndugu yangu.
Kwani kumetokea nini?
Nimerudishwa kazi.
Ah, hilo jambo zuri, ila pia mimi nafurahia.
Na mbona huna furaha ndugu yangu? Yani nimekuja hapa nimekuambia nimerudishwa kazi, lakini unakaa yani unaonekana kweli kuna kitu kinakusumbua. Nini? Shida nini ndugu yangu?
Kakangu, shemeji yuko wapi?
Shemeji? Ameenda kumuona rafiki yake, sasa nikaona hamna issue, basi nikaona simu yako ikabidi nimekuja hapa kuona mwanzo, lakini ameenda kuona rafiki yake. Kwani kuna nini?
Kaka, nataka nikwambie jambo. Mke wako anakuchiti.
Eh?
Habari ndio hiyo.
Chiti? Wewe mbona sikuelewi?
Tena na bosi wako.
Bosi wangu mimi?
Ndio.
Ananichiti na bosi wangu mimi?
Habari ndio hiyo kaka.
Wewe, ba mwanangu, usinidhanie kweli wewe.
Nakuambia anakuchiti tena na bosi wako.
Sitaki utani ndugu yangu. Hiyo ni familia yangu unajua.
Nakutania vipi? Nakuambia ukweli, anakuchiti na bosi wako.
Kaka.
Ndio habari unayo.
Subiri.
Mbona haraka?
Subiri.
Nenda tena haraka ya nini?
Tulia kwanza, limeisha ndugu yangu.
Njoo tuongee kwanza bana wewe.
Huyu anacheza na mimi. Tulia basi, nitamuonyesha mimi.
Usiwe na haraka hivyo.
Nitamuonyesha wewe.
Halima,
Nini?
ni wewe tena?
Ni mimi hapa, si unaniona?
Hai, wewe sasa unatembea na mume wa mtu barabarani nzima na mume wako akipatana na wewe?
He, umekuwa kunichunga wewe mamangu au?
Mimi sijakuchunga na kuuliza.
Salima.
Kwani wewe huoni aibu wewe?
Aibu ya nini?
Salima.
Huoni aibu?
Salima. Huyu ni nani?
Mimi simfahamu hata.
Huyu ni nani?
Unijui mimi?
He, nakufahamia wapi mimi?
Wewe unijui mimi?
Naomba twende.
Wewe sikiza.
Ngoja, ati mimi wewe ngoja, wewe unajua huyu? Mimi namjua huyu, hata najua bwana yake.
Sasa mimi naweza kutembea na mtu ambaye simjui?
Sina mume mimi.
Wewe unatembea na bibi ya mtu kwa nini kwa barabara?
Sina mume.
Ati una mume wewe?
Sina mume, sina mume.
Na mwenye uko naye kwa plot yangu?
Nenda kamuulize.
Nisikilize.
Nikamuulize nani?
Nisikilize wewe mwanamke.
Nenda kamuulize.
Ngoja kwa wewe unajua wewe mwanamke ni wanawake wangapi wanatafuta ndoa? Unajua ni wanawake Sikiza nikwambie.
Wewe sijui bibi ya landlord sijui ni nani. Wewe ni nani kwanza?
Wewe mbona unatembea na bwana bibi ya mtu?
Wewe ni nani?
Wewe si una bibi wewe?
Wewe ni nani?
Ati mimi ni nani? Mimi na bibi yake.
Landlord.
Bibi yake au dada?
Sasa nataka unisikize tena, unisikize kwa makini.
Nikusikize nini? Wewe mwanaume wewe una aibu wewe unatembea na bibi ya mtu kwa barabara.
Wewe fata shughuli zako. Bibi ya mtu ni bibi yako. Ni bibi yako.
Bibi ya mtu huyu ukipatana na bwana yake saa hii.
Linakuhusu nini?
Inanihusu ni inaniuma kwa sababu huyu anaharibu ndoa.
Shika zako mwanzo wewe. Mwanzo nitakuhamisha hapo, umesikia?
Wewe unaharibu ndoa yako na kwambia ni wanawake wangapi wewe
Shika shughuli zako.
Aya, nimeiharibu, enda kaijenge mwenyewe.
unatafuta ndoa? Haya wewe nakwambia mwanamke wewe utalia, utalia peke yako. Nakwambia.
Twende.
Ule mwanamke.
Twende bwana wewe.
Wewe
Hey, Linda.
Hey, Rachel. Mara siku mingi.
Nzuri sana.
Hey, si wanawake balaa.
Nini tena?
Kwa rafiki yangu ameolewa. Mume wake alitoa kazi. Amekuja kunisalimia apatana na bosi wake. Amemkimbilia na kumchumbia na kumwambia kuwa ameitikia wito.
Mungu wangu. He?
Si msichana kula raha mstarehe, hata akili ya mume wake hana.
Sasa si ataharibu ndoa yake.
Maisha sasa bila pesa, hakuna. Sasa maisha mapenzi na pesa ni vitu mbili zinafuatana.
Sasa utamshauriaje huyo rafiki yako?
Mnaambia tu aende pesa atafanya nini? Yeye mwenyewe anataka pesa, bwanake anatafuta pesa ndio arudi kazi. Itabidi afuate bosi wake.
Hayo makubwa.
Basi mimi pale kuna shangazi yangu, kamsalimia.
Hata mimi nilikuwa naenda pia mimi nilikuwa naenda pale dukani kununua kitu.
Sawa, kwa heri.
Tutaonana.
Kaka, kusema kweli bana, mimi na mawazo mengi sana ndugu yangu.
Ila usijali kaka, kila kitu kitakuwa sawa. Sote ni binadamu na hali kama hii lazima tupitie pia.
Kaka, unajua kama mimi nimepigwa transfer pale kazini, nafaa niende Dar es Salaam kule.
Oh, kumbe ndio maana bosi anataka kupiga transfer ili mradi amiliki mke wako.
Yaani hilo ndio linanipatia mimi wasiwasi kubwa sana. Yaani kusema kweli mimi naona kama hiyo kazi mimi siitaki tena ndugu yangu.
Basi itabidi muangalie zaidi.
Sasa nitamwangalia vipi ni hali kama nimeenda huko, kumaanisha itabidi nimeacha hiyo kazi ili nikuwe karibu na mke wangu, maana jambo kama hili kufanyika ndugu yangu linauma sana, ndio inauma.
Mke wako pia ai, hana heshima.
Vipi?
Ah, fresh kaka.
Vipi kaka?
Ah, poa.
Uko vipi kaka?
Niko fiti.
Kabisa.
Niko fiti kabisa.
Yeah.
Mwanangu.
Vipi?
Kuna zimu kama ile siku ile. Dili na mimi ni mtu kupenda madili kama hizo mazimu. Mazimu nzito.
Sasa wewe ndugu yangu, mimi ninunue simu yako tena mimi? Wewe sasa?
Lazima tufanye biashara bana, ndugu yangu bana. Lazima tufanye biashara. Mimi napenda wewe juu ya biashara. Biashara yangu imeenda mbali sana.
Kaka, hebu sikiza.
Kaka unani tena umeleta na maneno mingi huyu.
Oya, wewe sepetuka bana.
Wajinga nyinyi, hamna la kufanya hapa hivi wewe.
Wewe unaleta shida wewe.
Ngoja mwanangu, tulia vipi?
Shemeji huyu. Shemeji.
Unafanya nini hapa nyie? Unafanya nini hapa? Huyu si bosi wangu huyu. Wewe bosi.
Tambo.
Imefikia hapo wewe?
Si wewe unafaa kuwa kazini?
Unajua nimekuwa nikisikia kabisa unatembea na mke wangu. Leo hii kweli nimekuja kukumbuka kweli ukweli. Mimi naambiwa maneno mengi sana huko.
Mke wako gani huyo?
Tulia mwanangu.
Ha?
Wewe unafanya nini hapo
Tambo.
Mume wangu ni
wewe? Nini?
Kwanza wewe Tambo, una pesa gani za kumlisha mke wewe?
Mwanangu, wacha kuniambia hivyo wewe.
Nisikilize wewe Tambo, eh?
Acha mambo yako. Wewe unafanya, siongee nawe, unaongea na nani? Unafanya nini hapo wewe?
nimekuwa
Mwana, huyu anataka nini huyu?
Nimeshangaa simamini shemeji, mambo gani ya shemeji?
Mwanangu, jifunze huyu bana wewe.
sio hivyo shemeji, mbona mnielewi?
Ah, mwanangu tulia, tulia mwanangu, tulia mwanangu, tulia mwanangu, tulia,
Tambo, Tambo, Tambo
Nakwambia wewe.
tulia. Ah, mwanangu tulia.
nisikilize.
Oya wewe, acha kubishana na mtu huyo wewe.
Utakuja kuona wewe, nakwambia.
Huyu nilimregesha kazi juzi huyu.
Acha mambo yako wewe. Huyu ananiambia nini mwanangu huyu?
Ah, mwanangu tulia.
Tafuta hela mwanamume wewe.
Mwanangu tulia, tulia.
Angalia huyu. Watu ambao wana hela wana shida sana. Tafuta hela utafute mwanamke hapa sasa.
Wewe nyamaza wewe, oya wewe nyamaza.
Wewe mwezi huyu. Mwangalie mwanamke alafu una hela gani wewe za kumweka?
Mwambie, una lolote wewe.
Una hela gani wewe za kumweka? Chana na yeye. Yule mwanzo namfuta kazi. Ile kazi namfuta. Umeelewa? Alafu wewe unakuja.